Albano Juma, niko hapa kwa ajili ya kuwawakilisha wachezaji wenzangu. Kisaikolojia tuko vizuri, kimaandalizi tuko vizuri, ila hatuna wasiwasi kwamba sijui tunaenda kufanyaje. Hapana, sisi tumejiandaa vizuri kwa ajili ya alama tatu kesho.
Asante, karibu.
Mtenje Lubanga, mechi ya kwanza kama watu wanaweza kukumbuka vizuri, ulizungumza mambo mengi sana kuelekea mechi ya Young Africans.
Naam.
Sawa, lakini pia mkafungwa 3-0. Kuelekea mechi hii hapa pia, jana pia umezungumza ama imekuwa ni kama kawaida yako kuzungumza je, kuwatia pressure wapinzani kuelekea mchezo. Pengine umejipangaje wewe kama wewe mchezaji kisaikolojia kuelekea mchezo huu? Umezungumza mambo mengi lakini ikitokea mmefungwa pengine kisaikolojia inaweza ikakuathiri kwa namna moja ama nyingine kama mchezaji.
Issue sio kuwatia pressure, issue nazungumza kile kitu ambacho kipo. Always confidence ndio inatakiwa, sio? Hata wewe unavyopambana kwenye maisha yako una confidence ili utafute kitu ili upate kitu. So mimi hamna mtu ambaye anamtia pressure. Mimi nazungumza mimi kama mimi binafsi kwamba tunao uwezo kesho tunashinda na hakuna chochote au hakuna mtu yote ambaye anaweza akatuzuia kesho. Yes.
Ikitokea mmefungwa.
Hatuwezi kufungwa na haiwezi kutokea si kufungwa kesho. Trust me. Hatuwezi kufungwa na haiwezi kutokea kesho sisi tupoteze mchezo.
Kuna swali brother? Karibu.
Kwa nini unajiamini kwenye mchezo?
Mimi ni mwanaume. Always mwanaume lazima ajiamini kwenye kazi yake. Hii mimi ni kazi yangu na niko hapa kwa ajili ya hii kazi. So najiamini kwamba kesho sisi tunatoka na alama tatu.
Kwa maana Mtenje, unataka kuniambia ingekuwa ni captain wa timu ya wanawake angesema asingepaswa kusema hivyo kwa sababu ni wanaenda kucheza ni mwanamke.
Hapana. Nazungumza, wewe unazungumza kwamba issue ya mpira si mchezo wa wanaume na wanawake, lakini niko hapa kwa ajili ya mpira ni wa wanaume.
Maana mwanaume ndio unawafanya mshinde.
Una swali nyingine?
Tena swali jingine Shekhe.
Karibu.
Naam.
Asante Mtenje, mara nyingi mnapokabiliana na timu ambazo zina ubora mkubwa, mara nyingi huwa tunaona pia hata kwenye saikolojia, lakini pia hasa sisi watazamaji mnakuwa mnatumia nguvu zaidi, matumizi yanakuwa nguvu zaidi ili kuhakikisha kwamba mnapata matokeo mazuri ama mnajilinda. Kwa nini huwa inakuwa hivi?
Nafikiri mimi niweke sawa hilo, sio timu kubwa tu. Timu zote lazima ujiweke vizuri kwa sababu unapopata alama tatu za Yanga ni sasa umepata alama tatu za Kagera, sio? Kwa unavyokutana na Yanga, unavyokutana na Simba ni alama tatu tu. Inatokea tu labda nyinyi wenyewe ndio mnasema timu kubwa au nani mtu anajitolea, hapana. Hata hizi timu ndogo watu wanajitolea. Yeah.
Mtenje, maswali mawili nafikiri ya kiufundi. Nyinyi mnakwenda kuwamwakilisha mwalimu kwa maana kesho, na unacheza katika eneo ambalo ni gumu kama mwalimu atakuamini kesho, eneo la kiungo wa Yanga, na Yanga wamekuwa na viungo ambao wana uwezo sana wa kupandisha timu na kuleta madhara katika lango lenu, na mwalimu amejibia hapa kuhusiana na penati ambazo mna consider nyinyi kama wachezaji katika maeneo yenu. Wewe ni mchezaji mzoefu, mmezungumza na nini na vijana wenzio hasa kuelekea kwenye mchezo huu wa kesho? Hilo swala la kwanza. Kila pili, mwanzo mlikuwa mnafunga sana, sasa hivi hamfungi, na wewe unacheza katika eneo ambalo unapaswa kusaidia timu kupata magoli. Nini mnakwenda kuikabili Yanga hasa katika mchezo mkubwa na mgumu hapo kesho?
Mimi naweza nikasema kwamba swala la hilo liliuliza swali liliuliza la kiufundi, sio? Kama alijibu hapa mwalimu. Lakini mimi nachoamini kwamba sisi tumejiandaa tu vizuri, kesho sisi tunataka alama tatu. Sasa ya kiufundi ni mwalimu. Yeah.
Swali la nyongeza?
Swala la mwisho.
Sawa.
Mtenje, umekuja kuwakilisha wachezaji wako wenzio, sio? Pengine tupe experience kwenye camp sasa hivi umetoka jana, lakini pia utarejea pia. Wachezaji wenzako collectively as a group wanazungumza nini pengine kuelekea mchezo huu wa kesho dhidi ya klabu ya Simba?
Mimi nafikiri concentration ya wachezaji iko vizuri na mazungumzo ni mazuri, hakuna mazungumzo mabaya, sijui kupania, sijui kufanyaje, hapana. Sisi kesho tunaenda kuenjoy mpira, sisi kesho tunaenda kuvuna alama tatu. Yaani wewe niamini mimi ninavyokuambia. Yeah, hivyo. Inshallah, inshallah.
Shukrani sana.
Anything?